Leo nataka nikuletee historia ya kanisa katika makala haya ya historia ya kanisa duniani. Mimi ni Jacktan Msafiri. Historia ya kanisa ni fani inayochunguza historia ya Ukristo na miundo yake mbalimbali tangu kanisa lilipoanzishwa na Yesu Kristo katika karne ya kwanza hadi leo. Kwa kawaida historia hiyo hugawanywa katika hatua nne. Yaani ya kwanza ni kipindi cha mitume wa Yesu na mababu wa kanisa katika karne ya kwanza hadi karne ya 9. Lakini hatua ya pili ni karne za kati, yaani karne ya 9 hadi ya 15. Hatua ya tatu ni kipindi cha marekebisho, yaani karne ya 16 hadi karne ya 18. Lakini hatua ya nne ni kipindi cha sasa, yaani karne ya 19 hadi karne ya 21. Inaaminika kwamba mwanzo wa kanisa ni kule Yerusalemu, mji mkuu wa nchi inayoitwa kwa majina mbalimbali katika historia yake ndefu kama vile Kanani, Israeli, Palestina au Uyahudi. Mnamo mwaka 30 BK, Yesu wa Nazareti alikufa msalabani. Aliuawa na serikali ya kikoloni, yani Kiroma. Liwali gavana Mroma kwa jina Pontio Pilato alitoa amri dhidi yake, hukumu ya mauti, kwa sababu ya maombi ya viongozi wa Kiyahudi. Yesu alishtakiwa mbele yake kuwa anataka kujipatia cheo cha mfalme wa Wayahudi, yani kupindua utawala wa Kiroma. Viongozi wa Yahudi wenyewe waliona kosa lake ni kwamba amejitangaza kwa uongo kuwa Masia au mwana wa Mungu, lakini hilo halikuwa kosa machoni pa Waroma ambao walikuwa wapagani. Hivyo wakatumia mashtaka yaliyoeleweka mbele ya Pontio Pilato. Biblia ya Kikristo inatueleza jinsi wafuasi wa Yesu walivyoanza kukata tamaa, lakini baadaye wakakutana na Yesu aliyefufuka. Akaonana nao na kuwafundisha katika kipindi cha siku 40 baada ya Pasaka na hatimaye akapaa mbinguni. Siku ya 50 baada ya Pasaka, mji wa Yerusalemu ulijaa wageni kutoka sehemu nyingi za dunia. Walikuwa Wayahudi na watu waliovutiwa na dini yao. Walikuwa wamefika kushiriki sikukuu ya Kiyahudi. Siku hiyo wanafunzi wa Yesu walimpokea Roho Mtakatifu. Matokeo yake ni kwamba walitoka nje ya mkutano wao, wakaanza kumshuhudia Bwana wao mbele ya watu wote. Wengi wakasikia na wengi wakaamini wakabatizwa. Inaelezwa kwamba kati ya wasikilizaji wa mahubiri ya wafuasi wa Yesu walikuwepo watu kutoka Asia, Ulaya na Afrika Kaskazini, na baadhi yao wakabatizwa, na huo ndo ukawa mwanzo wa ushirika wa Kikristo. Siku ile inaitwa Pentekoste. Neno hilo ni la Kigiriki, maana yake ni 50, yani siku 50 baada ya Pasaka. Pentekoste ni sikukuu ya kuzaliwa kwa kanisa. Wote waliobatizwa siku ya Pentekoste waliendelea kujifunza kutoka kwa mitume, kuishi pamoja kindugu, kumega mkate na kusali. Habari hizo unaweza ukazipata zaidi katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Waumini wote waliendelea kuwa kitu kimoja na mali zao waligawana pamoja. Unaweza ukasoma zaidi habari hizo katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 44. Picha hii inaonyesha Pentekoste ya mitume ilivyochorwa mnamo mwaka 586 katika Biblia ya Rabula nchini Iraq. Jumuiya yote ya waumini ilikuwa moyo mmoja na roho moja. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na kitu chochote akaiweka kuwa mali yake binafsi, ila waligawana vyote walivyokuwa navyo. Mitume walishuhudia kwa nguvu nyingi kufufuka kwa Bwana Yesu, naye Mungu akawapa baraka nyingi. Hakuna mtu yeyote aliyetindikiwa kitu, maana waliokuwa na mashamba au nyumba walikuwa wanaviuza na kukabidhi mitume fedha hizo zitakazogawiwa kila mmoja kadri ya mahitaji yake.
Unaweza ukasoma habari hizo kwa kina kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 hadi 35. Tangu miaka ya 2000 Wakristo wamepata kusikia tena na tena habari hizo, wakapata mawazo mazuri jinsi gani ya kujenga jumuiya ya kindugu na ya kusaidiana katika mazingira yao hapa duniani. Mpaka leo tabia kadhaa zilizotajwa katika Biblia zinakubalika kuwa alama ya kanisa. Tabia hizo ni kama vile kujifunza toka kwa mtume wa Yesu, kuishi pamoja kindugu na kuwasaidia wanyonge, kumega mkate, yani kushiriki sakramenti, pamoja na kusali. Hali ya kushirikiana mali zote haikuendelea kama utaratibu wa kawaida wa Wakristo wote, lakini kutokana na mfano huo zimejitokeza jumuiya mbalimbali katika maisha ya kanisa. Wakati wa maisha ya mitume, dhuluma zilizotabiriwa na Yesu zilianza kutoka kwa Wayahudi wasioamini na kutoka kwa watu wengine. Wa kwanza kuuawa alikuwa ni Stefano, na kati ya mitume ni Yakobo mkubwa. Kabla ya kufa mitume, ambao wengi waliuawa, waliwekwa waandamizi wao ambao kati yao walitajwa maaskofu, mapadre na mashemasi. Mapema ulipatikana muundo mmoja wa uongozi kila jimbo, yaani askofu mmoja akisaidiwa na mapadre na mashemasi, badala ya mitindo mbalimbali iliyojitokeza awali. Ni hasa Ignace wa Antiokia ambaye katika barua zake anathibitisha muundo huo huo kila mahali alipopita kutoka Syria hadi Italia mwanzoni mwa karne ya pili. Mitume wengi walisulubiwa hadi kufa. Picha hii inaonyesha kusulubiwa kwa Mtakatifu Petro, mchoro ambao ulichorwa na Filipino Lippi mwaka kati ya 1481 na 1482 hivi huko Italia. Katika barua hizo za Ignace anaonyesha heshima ya pekee kwa kanisa la Roma, akiandika kuwa linasimamia upendo. Hiyo ilichangiwa na kwamba mjini Roma ndiko mitume Petro na Paulo walipomfia Yesu katika dhuluma ya Kaisari Nero mwaka 64 hadi 68. Kati ya mambo muhimu zaidi yaliyojitokeza wakati wa mitume ni maandishi mbalimbali ambayo baadhi yake yalianza kukusanywa na katika karne zilizofuata yalikuja kuunda Agano Jipya kama sehemu ya pili ya Biblia. Maandishi ya kwanza ni barua zilizoandikwa na Mtume Paulo na wengineo tangu mwaka 50 hivi. Tangu mwaka 65 hivi zilianza kupatikana Injili, ambavyo ni vitabu juu ya maisha ya mafundisho ya Yesu. Luka mwinjili aliongezea ile ya kwake kitabu cha pili, Matendo ya Mitume, kuhusu uenezi wa kanisa kutoka Yerusalemu hadi Roma. Hatimaye kuna kitabu cha Ufunuo ambacho peke yake ni kwa kinabii, kikitumia mtindo wa kiapokaliptiko. Uandishi na halafu uteuzi wa vitabu hivyo 27 kati ya vingine vyote ni sehemu muhimu ya maendeleo ya kanisa chini ya Roho Mtakatifu. Baada ya hapo vitabu viliendelea kuandikwa kwa kutetea, kutangaza na kufafanua imani sahihi. Hivyo havikukusanywa katika Agano Jipya, lakini ndivyo mwanzo wa theolojia kama fani maalum. Tofauti za ufafanuzi huo kama zile kati ya shule ya Alexandria na shule ya Antiokia ndiyo chanzo cha mabishano yaliyochangia mafarakano makubwa yaliyotokea hasa katika karne ya 5. Ingawa kuanzia mwaka 325 mitaguso mikuu ilikusanya maaskofu wengi kutoka sehemu mbalimbali ili kumaliza migogoro. Tofauti za lugha na utamaduni pamoja na utaifa zilichangia sana mafarakano. Ukristo katika karne ya kwanza ulienea haraka katika mabara matatu. Mabara hayo ni Asia Magharibi, Afrika Kaskazini na Ulaya ya Kusini na Magharibi. Mbali ya maeneo ya mbali zaidi kama vile Nubia, Ethiopia, Persia na India. Siri mojawapo ya uenezi huo ni kuwepo kwa dola la Roma. Serikali yake ilitawala nchi nyingi kuanzia kando ya Sahara upande wa kusini mpaka Uholanzi na Uingereza, na halafu kutoka milima ya Mesopotamia ambayo kwa sasa panajulikana kama Iraq, upande wa mashariki mpaka Ureno upande wa magharibi. Watu wa Roma walifaulu kujenga dola hilo kubwa katika muda wa karne nyingi. Kwa jumla walitawala kwa hekima, hivyo wakafaulu kuendelea kwa muda mrefu. Mwanzoni uraia ulikuwa kwa wakazi huru wa mji wa Roma tu, lakini polepole hata wakazi wa maeneo mengine chini ya Roma wakapewa haki za uraia. Uwepo wa dola hilo ulisaidia sana uenezi wa Ukristo. Ingawa watawala wake walijaribu muda mrefu kupingana na imani mpya, kuwepo kwa utaratibu mmoja katika eneo kubwa hivyo kulisaidia kazi ya mitume na wahubiri wa Injili. Sababu kubwa ni kwamba katika eneo kubwa hakuna mipaka inayoweza kuzuia usafiri na mawasiliano. Ukisafiri leo kutoka Moroko kuelekea Misri, unavuka mipaka minne. Unahitaji pasipoti na vibali vingine vingi kila unaposafiri. Lakini pia kulikuwa na usafiri merikebu. Merikebu zilizunguka pote katika Mediterania zikibeba mizigo na watu. Waroma pia walikuwa hodari kujenga barabara kwenye nchi kavu. Walihitaji barabara hizo kwa matumizi ya kijeshi, lakini zilisaidia pia mawasiliano mengi ya kiuchumi na usafiri. Pia walitumia popote hela moja, wakawasiliana katika lugha zile zile za Kigiriki na Kilatini. Mashariki, Kigiriki kilikuwa ni lugha ya elimu ya juu na ya biashara. Magharibi walitumia zaidi lugha ya Kilatini. Mpaka leo lugha hizo ni muhimu kama lugha za elimu. Kwa mfano, maneno mengi ya sayansi kama yale ya fizikia, kemia, biolojia, jiografia na mengine mengi yanayotumiwa katika lugha mbalimbali, asili yake ni ile ile ya Kigiriki. Hivyo utawala wa Kiroma ulileta kipindi kirefu cha amani na cha maendeleo ya kiuchumi. Lakini maendeleo hayo yalijengwa juu ya utaratibu mkali wa unyonyaji wa nchi na mikoa ndani ya dola. Kila sehemu wakazi walipaswa kulipa kodi. Kama kabila fulani lingejaribu kupinga utawala wa Roma, wanajeshi wake wangefika haraka na kuzima ghasia. Kwa mfano, Wayahudi walipojaribu kujipatia uhuru tena mnamo mwaka 70 BK, mji wa Yerusalemu uliharibiwa kabisa na wakazi wote wakauzwa utumwani. Watoto wa watumwa wakawa watumwa vile vile. Njia nyingine ya kugeuza mtumwa ilikuwa kutolipa madeni. Mdaiwa aliweza kushtakiwa na aliposhindwa kulipa aliuzwa mwenyewe kama malipo ya madeni yake. Idadi ya watumwa ilikuwa kubwa. Katika mikoa kadhaa ya dola la Roma, watumwa walikuwa 20% ya wakazi wote. Wengi wao walikuwa na maisha mabaya, lakini wengine waliweza kupata maendeleo na hata kupewa uhuru na mabwana wao. Wale watumwa walifurahia sana kusikia mafundisho mapya ya kwamba kila mtu ni mtoto wa Mungu na anapendezwa naye. Wakashangaa sana kusikia ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi za watu wote, na Mungu hajali sifa au cheo cha mtu. Wakiingia katika ushirika wa Kikristo waliweza kushangaa wanavyoruhusiwa kukutana na watu huru na hata matajiri. Ibada za kipagani zilitengwa matabaka ya kijamii. Haikuwa kawaida kwa tajiri kusali pamoja na watumishi wake. Watumwa walisikia katika ibada za Wakristo nyaraka za Mtume Paulo zinazokazia usawa kati ya Wakristo wote, akisisitiza kwamba Wakristo wote watazamane kama ndugu na viungo vya mwili mmoja. Maana katika roho moja tulibatizwa sisi sote, tulibatizwa kuwa mwili mmoja, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru. Mstari huo utaupata kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 13. Ndio ikawa sababu ya ujumbe wa Kristo kuenea hasa kati ya maskini na watumwa. Lakini hata watu wa matabaka ya juu walivutiwa na neno la Injili na mfano mzuri wa maisha ya Wakristo, uhodari wao katika mateso mbalimbali na utaratibu wao wa kusaidiana. Kati ya mwaka 64 hadi 313, dhuluma za muda mrefu katika dola lote la Roma zilishuhudiwa. Dola la Roma lilikuwa na eneo kubwa sana katika nchi zinazozunguka Mediterania katika mabara matatu. Mataifa mengi waliishi chini ya utawala wake. Utawala huo ulianza kabla ya Yesu kuzaliwa, ukaendelea mpaka karne ya 5 baada ya Kristo upande wa magharibi wa bahari ya kati na hadi karne ya 15 upande wa mashariki. Kwa jumla, serikali ya Roma iliwaachia watu uhuru waendelee na desturi au mila zao, ila tu ilikuwa lazima walipe kodi na kukubali utawala mkuu. Watu wengi sana walikuwa na imani ya miungu mingi. Waliabudu mahekaluni mbele ya sanamu za miungu ile. Walikuwa na imani ya kwamba miungu ilifanana kiasi na wanadamu, ila ni mikubwa na yenye nguvu zaidi na inaishi milele. Vinginevyo waliamini miungu kuwa na tabia nyingi zinazofanana na tabia za binadamu. Kwa upande mwingine, waliamini ya kwamba hata mtu anaweza kupanda ngazi na kuwa kama Mungu iwapo tu akiwa na sifa za kutosha zinazokubalika mbele za miungu yote na hasa Mungu mkuu. Ndiyo asili ya kumtangaza mtawala mkuu wa Kaisari wa Roma kuwa na sifa za kimungu. Mungu ninayoizungumzia hapa ni ile Mungu ya herufi ndogo ambayo kwenye Biblia inatajwa kama miungu. Dhuluma ya kwanza ilitokea mwaka 64 BK, ya mwisho ilikuwa mwaka 309 BK. Katika kipindi hicho kirefu vilirudiwa tena na tena vipindi vya mateso vikifuatana na vipindi vya amani, lakini miaka yote Ukristo ulikuwa dini isiyo halali. Kila mara mateso yaliweza kuanza upya. Dhuluma ya kwanza ilitokea mwaka 64 BK, yani baada ya Kristo. Ya mwisho ilikuwa mwaka 309 BK. Katika kipindi hicho kirefu vilirudiwa tena na tena vipindi vya mateso vikifuatana na vipindi vya amani, lakini miaka yote Ukristo ulikuwa dini isiyo halali. Kila mara mateso yaliweza kuanza upya. Mwishoni mwa karne ya kwanza BK, Kaisari Domitiano alianza kudai ibada za kimungu kwake mwenyewe. Popote katika eneo kubwa la dola la Roma, watu waliitwa kusimamishwa sanamu zake na kumwabudu. Kwa wakazi wengi jambo halikuwa geni sana. Maana yake kwao jina moja liliongezeka katika orodha ya miungu iliyoabudiwa. Lakini kwa Wakristo tendo hilo lilikuwa ni gumu sana. Imani ya Kikristo hukataa kuwepo kwa miungu mingi, vile vile kukataza kuiabudu. Basi Wakristo walikataa kuabudu sanamu za Kaisari. Tendo hilo lilionekana kama kusaliti serikali. Wakuu wa mikoa na majimbo walianza kuwaadhibu wale wanaokataa ibada hiyo. Lakini katika mwendo wa miaka, ibada za sanamu za Kaisari zikaongezeka. Matatizo yakakua, vita vikaongezeka, uchumi na biashara vikashuka nchini. Thamani ya fedha ikapungua. Watu wengi wakaanza kukata tamaa na kutafuta msaada katika dini mbalimbali. Hivyo mafundisho ya kidini yalizidi. Hapo wazo lilikuwa la kuwa anayekana kuwepo kwa miungu ni hatari kwa umma, ni muasi atakayesababisha hasira ya miungu juu ya watu wote, ni lazima aadhibiwe. Katika hali hiyo, Wakristo walijenga utaratibu mzuri wa kufundishana na kusaidiana katika matatizo. Halafu wakakaza sana mafundisho ili waumini wasimame imara katika matatizo na dhuluma. Wakaendelea kuiombea serikali na watu wote. Wakajitahidi kuonyesha kwa maisha na matendo yao ya kwamba Ukristo ni imani yenye amani na upendo isiyoharibu umma. Wakakutana katika nyumba za watu binafsi au kule Roma pia kwenye katakombi, yaani makaburini, chini ya ardhi, kwani polisi hawakuwaruhusu kuingia makaburini. Pia wasomi walijitokeza kuandika vitabu kutetea Ukristo dhidi ya masingizio na chuki ya wengi. Walifafanua imani ilivyo na kuonyesha kwamba maisha ya wafuasi wa Yesu hayaendi kinyume cha sheria za dola, hivyo dhuluma dhidi yao hazikubaliki. Picha hii inaonyesha mozaiki ya Konstantino pamoja na pombwe la majengo ya Konstantinopoli. Mateso ya Wakristo yaliendelea mpaka mwaka 311, lakini idadi yao iliendelea kuongezeka kote katika dola la Roma. Mwaka 312 BK, yani baada ya Kristo, mtu mmoja kwa jina Konstantino alitafuta ukaisari, yani cheo cha mtawala mkuu, akishindana na mgombea mwingine. Inasemekana siku moja aliota ndoto, akaona alama ya msalaba, akasikia sauti iliyosema, kwa alama hii utashinda. Hapo aliwaruhusu wanajeshi wake waliokuwa Wakristo kusali, akamshinda mgombea mwingine katika vita. Mwaka 313 BK, Kaisari Konstantino akatangaza sheria iliyoruhusu Wakristo kuabudu kwa uhuru, na hatimaye Ukristo ukawa dini iliyokubaliwa katika dola la Roma. Kipindi kipya kikaanza katika historia ya Ukristo. Kwa wengi hali hiyo ilikuwa ajabu la Mungu, Mungu mwenyewe aliyemaliza matatizo yao, jinsi Biblia ilivyosema katika kitabu cha Ufunuo. Wakristo wakazidi kujenga na kupamba makanisa kila mahali. Vile vile ibada zilizidi kupangwa kwa utaratibu mzuri wa matini na vitendo. Maaskofu waliweza kukutana bila matatizo. Mikutano ya maaskofu, yani mitaguso ya ngazi mbalimbali, iliamua juu ya masuala na matatizo yaliyojitokeza. Mwaka 325 mkutano wa kwanza wa kanisa zima ukafanyika kule Nisea, yani Asia ndogo. Unaweza pia ukaiita Asia ndogo. Wakristo wa nchi mbalimbali walikuwa wanatofautiana katika maelezo yao juu ya tabia ya kimungu na ya kibinadamu za Kristo. Yaani kiasi gani Yesu ni mwanadamu na kiasi gani Yesu ni Mungu. Kama alikuwa mwanadamu, je, aliumbwa kama wanadamu wote? Lakini kama anaitwa Mungu, ndiye muumba mwenyewe. Kama yeye ni Mungu, aliwezaje kuumia msalabani? Au ni Mungu aliyejificha tu katika umbo la mwili? Kumbe hakuteswa kweli? Au ilikuwa ni kama igizo tu? Hayo ni maswali ambayo yaliweza kuleta utata mwingi, pengine hadi leo. Maaskofu walikutana kule Nikea, wakapatana juu ya mafundisho ya kanuni ya imani ya Nisea yanayosema tuwamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka kwa Mungu, yu nuru kutoka kwa nuru, yu Mungu kweli kutoka kwa Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu mwanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato. Aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu. Akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba. Kutoka huko atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Maneno hayo hutumika mpaka leo katika ibada za Kikristo pamoja na kanuni ya imani ya mitume. Baada ya Konstantino, kanisa lilikuwa sana. Watu wengi walijiunga na Ukristo. Zamani ilikuwa hatari kuwa Mkristo, kumbe sasa imekuwa faida. Hata watu wenye imani haba waliosita zamani wakajiunga na kanisa. Baada ya Konstantino, makaisari wenyewe walikuwa Wakristo. Mwaka 380 mambo yaligeuka kinyume cha hali ya awali. Serikali ya Kaisari Theodosi wa kwanza ilitangaza Ukristo wa Kikatoliki kuwa dini rasmi ya dola. Kanisa lilipewa hela na serikali. Kaisari mpya aliwekwa wakfu katika ibada kanisani. Kabla yake, Armenia ilikuwa nchi ya kwanza kupokea Ukristo kama dini ya taifa. Hiyo ilikuwa ni mwaka 301. Ushindi huo ulifanya wengi watamani vyeo ndani ya kanisa, kwa kuwa viliendana sasa na heshima na mali, hivyo ubora ukawa umepungua. Mwishoni, serikali ilianza kufunga na kubomoa mahekalu ya wapagani. Asiyekuwa Mkristo alianza kupata matatizo.
Ilitokea mara kadhaa kwamba walimu wa pagani walipingwa na kuuawa na umati wa Wakristo. Katika miji mbalimbali watu walianza kuwatesa hata kuwaua Wayahudi, wakiwashutumu kwamba ndio waliomuua Yesu. Sisi tunaweza kushangaa jinsi hali hiyo ilivyoweza kutokea. Yesu mwenyewe alikuwa Myahudi na mpaka msalabani alifuata taratibu za taifa la Israeli. Mtume Paulo alifundisha ya kwamba Wayahudi hawawezi kupoteza ahadi na agano la Mungu kwao hata wakimkataa Yesu Kristo. Bila shaka Yesu hakutaka watu walazimishwe kujiunga na kanisa lake. Lakini katika mawazo na uzoefu wa Waroma, dini na serikali zilikuwa kitu kimoja. Ikiwa sasa Kaisari, wakubwa wa serikali na watu wengine walikuwa Wakristo, walihisi ni kawaida kwa wote kufuata dini hiyo. Kumbe kanisa lilianza kutumiwa na wanasiasa kwa malengo yao ya kidunia.